Yes, mafans wa UTV, kwanza kabisa nawaambia subscribe, subscribe, subscribe. Hapo chini bonyeza tu subscribe. Leo tuko mitaani tunaangalia hii game ya Italy inacheza na England. Game kubwa sana, Euro 2021 final. Na leo nimepatana na shabiki mmoja hapa msupa, anataka kutupea maoni yake. So wacha tusikie anasemaje kuhusu hii game. Yes, unaitwa nani?
My name is Basie.
Basie.
Yeah.
Yes, leo game kubwa unaonaje? Italy wanacheza na England. Uko wapi?
I mean niko kwa England.
Uko kwa England?
Kabisa.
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 England unajua nani hapo?
Ah, kuna Saka, kuna Kane. Hao wote na Rashford.
Rashford.
Yeah.
Unamtambua sana.
Ay, kabisa.
Unampenda pia.
Kabisa.
Anapenda Rashford, anapenda Kane. So anasema England wataweza kushinda Italy. So unaona kama watashinda kama goli ngapi?
Ai, 2-0.
Haya, watu wa Italy mmesikia, mtapigwa 2-0. Nani anafunga?
Naaminia Kane sana.
Umesikia sasa Kane atafunga na round hii si pena, hata dive ama hatafanya nini, so atafunga tu goli poa, si ndio?
Kabisa.
Alafu sasa nataka uambie mafans wetu wa subscribe kwa UTV.
Subscribini hii channel na nawapenda sana. Mwah.
Kabisa. Mmesikia mrembo amesema msubscribe, msubscribe, subscribe. Yes, kama kawaida unajua tuko mtaani sasa na tunachukua maoni.
Naitwa Gerard ama Kim.
Yes.
Jina Italy inachapa England.
Ati inaendaje kesho? Bao ngapi?
Tukiwapea sana bao mbili moja.
Kwa nini?
Italy midfield yao iko sawa, defense wako sawa, na kuanzia mwanzo Italy ni kupiga kupiga. England nao mabao zao mingi ni za mapenalty kutafutiwa. Na tukishika Sterling team tunaiua.
Ati mnasema wanajirusha sana.
Kwanza Sterling game ya mwisho alijirusha penalty akapewa. Lakini bado kuna changamoto juu iko Wembley, iko England kwa nyumbani, mafans wako nao. Lakini sisi kama Waitaliano, the Azzurri, tutapambana na hiyo timu.
Mmekuja na moto.
Kabisa.
Moto kabisa. Sasa ambia watu hiyo game unaona nani atafunga na ama nani hizo goli zitakuja kutoka kwa nani?
Sawa, kwa hapo tu siwezi sema nani watafunga, lakini Italy mimi najua hakuna wa kufunga pale, kila mtu anaweza funga. Midfield iko sawa, kina Verratti wako pale, Angelini. Kwanza Angelini unajua under 21 ya timu ya under 21 squad ya Italy na England ni yeye peke yake ako kwa hiyo timu, wale wengine wote wachezi, ni Angelini ndiye amekuwa kutoka hiyo under 21. Pale defense ako shupavu, ataweza hii timu. Harry Kane anayumba yumba kidogo, akona hatujui mambo yake, lakini hapo itakuwa ngumu hiyo game.
Huoni kama Chiellini pale atalemewa, umri imeenda ama unaonaje?
Sasa pale ni uzoefu, defense ni uzoefu. Kuanzia mambo na goalkeeper na defense ni uzoefu. Miaka inapozidi ndio unazidi kuwa mzoefu. Unaona kama Thiago Silva, wale ni wazee lakini defend wanapanga, wana command. Defense inataka kukomandiwa. Italy midfield wako sawa. Na unajua hata kutoka kitambo the best defensive ni Italy. Wakati wakina Alezaro, wakina Navarro, akina Julio Bakti, akina Julio sijui nani, nimemsahau jina yake, lakini Italy wako fine.
Safi kabisa. Ambia watu wewe kama Gerard unacheza mpira ama wewe ni wa kusema tu oh kinaenda hivi kunaenda hivi?
Si tulicheza wakati enzi zetu mwaka wa nyuma, lakini wakati huo mpira iko inalipa. Lakini sasa hizi mpira at least imeimprove, kuna masponsor wamekuja. Mavijana waendelee tu na moto, wale wako na talanta ya kucheza mpira waendelee kucheza mpira. Siku hizi inalipa, mpira inalipa, mpira iko sawa. Si kama zile enzi zetu za 90s kule tulikaliwa ngumu. Mpira ilikuwa tu ya kucheza kama hobby, ilikuwa tu hobby tu.
Okay. Yes. Pia hapa tuko na fan mmoja hapa msugu sana. Anataka niambie hii game anaona itaendaje. Unajua pia wanadada wanapenda game. So leo nimepanda mwanadada fulani hapa atuambie anaitwa nani, yeye ni wa timu gani. Waitwa nani?
Naitwa Loiloi, mimi ni timu ya Italy.
Wewe ni wa Italy? Ehe, tuambie itakuwaje?
Mimi naona Italy ikishinda aje inakuanga na wachezaji wako fiti. Na watashinda si na penalty, watashinda before 90.
Na kila mtu amekuwa tu ni Italy, ehe.
Sijui iko na wachezaji wako sawa.
Utaki Waingereza?
Hapana.
So unaona game itaisha goli ngapi?
Itaenda 2-0.
Umesikia aje? Anasema itaenda 2-0 in favor of Italy. Yeye ni wa Italy sugu kabisa. Wacha tuambie kama yeye amewahi pia cheza ball ama yeye tu ni wa kufuatilia tu mpira. Saa umewahi cheza mpira ama?
Nilikuwa mdogo sana.
Ulikuwa unacheza mpira? Position gani?
Nine.
Yeye alikuwa anacheza 9. Alikuwa anakafunga tu akiwa unajua. Lakini at least umepata mtu mwenye anaelewa ball, si ile ball ingine yenye mnajua. Yeye anaelewa ball ya uwanja, kandanda. So anasema Italy itashinda. Si ndio? Ni aje buda?
Poa sana.
Uko fiti eh?
Niko poa kabisa.
Hapa nachukua maoni sasa.
Aha.
Game inachezwa leo, Italy inacheza na England.
Yes.
Tuambie jina yako alafu tuambie wewe uko pande gani?
Mi naitwa Ken. Mimi team Italy.
Team Italy.
Ah.
Leo Italy unaona wakipiga timu ya England bao ngapi?
Ai, tatu na kwenda mbele.
Tatu kwenda mbele.
Yeah.
Halafu unajua nani atafunga hizo bao ama unaona nani atakuwa anawaokolea?
Okay, Italy ni team iko na watu experienced. Like unaona hata center back ya Italy akina Chiellini, Bonucci na wako sawa pia forward akina mtu kaa Chiesa lazima tena ataokolea Italy. Na pia anaweza advise Southgate aache kudive kwa box.
Unaambia kocha wa England aambie wachezaji wasidive kwa box. Safi kabisa, anasema timu ya Italy itaweza kupiga timu ya England. So wewe kwa prediction yako vile umesema itaisha
Okay, mi ni gambler. Mi najua Italy itawin na 2-1 hapo.
2-1. So watu wangu mwekeni, huu ni gambler, weka 2-1 ama GG vile ameshasema.
Ama over 2.5.
Ama over 2.5.
Over 2.5.
Alafu sasa kazi yako inaendeleaje hapa?
Kazi iko poa. Tunajikaza hapa, tunawanyoa na tunaambia pia kujeni tuwanyoe. Tutawapin location.
Kabisa. Mafans wangu wa UTV waambie wa subscribe.
Ah. Naambia pia wasee subscribe kwa hii channel. It's one of the best.
Kabisa. Asanteni sana. Twende, tuna bado natembea tu mitaa mitaa, so twende tuonane na wengine mafans watuambie game inaendaje. Yes, mafans leo pia tumepatana na mwingine hapa anataka tupe maoni yake. Unajua game kubwa Euro final, Italy inacheza na England. Wewe unashabikia timu gani?
Mimi najua mimi kama Mkenya daima na support hii nchi iko karibu na Russia inaitwa aje? Unajua mimi kama Mkenya unachagua ile nchi yenye iliwa colonize. Na kwa hii finali ya Euro ni 2020 ama 2021?
2021.
So Euro 2021 finali mimi na support Scandinavia.
Scandinavia haiko hapo, haichezi mpira leo. Ni timu ya Italy inacheza na timu ya England. Una support gani?
Basi ningekuwa wa nchi ingine kama Uganda ama Tanzania ningechagua moja, lakini sasa niko na tu hiyo option.
Sasa hauna timu unashabikia leo?
Scandinavia.
Scandinavia haichezi leo.
Ni gani na gani umesema inacheza?
England inacheza na Italy.
Ah, hiyo labda uvuke border uende ulizie huko hizo nchi zingine.
Huyu ni kama haelewi mpira yoyote ama sijui ni wa aina gani. So anasema Scandinavia inacheza, lakini leo Scandinavia haichezi. Leo ni England inacheza na Italy.
Sasa ndio maana nakwambia mimi kama Mkenya, that's the only option niko nayo.
Umesema wewe ni wa Scandinavia.
Scandinavia.
Haya basi, wacha tumwachie nchi yake. Kama itacheza leo ni sawa, kama itacheza ni sawa. Haya, asante sana.
Sawa, tutaonana.
Okay.
Jambo, unaitwa nani?
Mohamed Nur.
Mohamed.
Nur.
Na wewe unaitwa nani?
Ali Abdi.
Sasa kuna hii game ya Italy na England. Sasa wewe uko upande gani?
England. Italy.
Mbona England?
Yuko na young players
Young players is like akina nani?
kina Kane.
Kina Kane.
Wako wengi sana.
Nyinyi England nasikia mlipatiwa penalty, mmebebwa mpaka final. Wewe unasemaje?
Mimi nasema England haiwezi shinda.
Haitashinda. Kwa hivyo hata wewe unajua England wamebebwa. Sawa sawa. Wewe mbona unasema Italy lazima mshinde?
Juu Italy ni timu inatembea tu na bahati.
Unasema natembea na bahati, ili hali tunasikia England wamebebwa mpaka finali, wamekuwa wakipatiwa penalty.
Yes, mafans wa UTV, tuko mtaani na tunatafuta wasee, wanatuambia vile wanaona Euro inaenda final, game kubwa, Italy inapiga na England. So niko na fan mmoja hapa anataka tueleze, yeye pia anapenda ball sana, atuambie timu yake ni gani. Haya, sasa unaitwa nani?
Poa. Joris Chege.
Chege, nataka uniambie game ya leo inaendaje?
Inaenda vizuri na tunaona wakifunga bao 5.
Wewe ni wa timu gani?
England.
Nataka upaze sauti kidogo. Wewe ni wa timu gani?
England.
Wewe ni wa England. Unaona England watashinda?
Naam.
Watashinda bao ngapi?
5.
Nani atafunga?
Kane, Sterling na Rashford.
Tuseme Kane atafunga tatu, Rashford moja, ule mwingine afunge zitafika tano, si ndio? Na wewe mwenyewe unacheza mpira?
Naam.
Unachezea timu gani?
T-Shakers.
Ati?
T-Shakers.
T-Shakers. Hiyo iko wapi?
Hapa CITC.
CITC, eh? Wewe unacheza namba ngapi?
7.
Namba 7. Alafu umeleta cross, umefunga ama hujaifunga hata tangu uanze kucheza?
Ah, nimefunga.
Umefunga bao ngapi?
Ah, more than 10.
More than 10, eh? Wewe ni top scorer?
Mm.
Wai, unachocha tu.
Ah ah.
Ne? Najua wewe si top scorer. Sasa ambia mafans vile game itaenda, waambie sasa, waongeleshe, waambie nyinyi sisi kama England tutafunga. Waambie, waongeleshe.
Sisi ka England tutafunga bao mingi sana.
Umesema tano.
Tano.
Watu wa Italy wafanye aje? Wakuje na gunia.
Eh.
Waambie wakuje na gunia.
Mkuje na gunia.
Mtaweka bao ngapi hapo?
Tano.
Umesikia? Amesema mafans wa Italy wakuje tu na gunia. Bao ni tano. So sijui kama zitatoshea kwa gunia. Eh? Na wewe ukifunga utafunga ngapi?
Huko. Huko kama mbili.
Kama mbili, eh? Oh, na umevaa red kama mimi kwa nini? Ama ni UTV ndio red, eh?
Eh.
Ambia wasee wa subscribe. Ambia watu subscribe.
Subscribe.
Yes. Ameshasema msubscribe. So mtu yote asikose kusubscribe. Subscribe, subscribe, subscribe. Si ndio?
Naam.
Yes. Twende sasa unionyeshe mahali unachezea ball, eh?